Mengine ambapo kamati ya Olympic Tanzania imekabidhi bendera ya taifa kwa timu ya kuogelea na riadha wenye umri chini ya miaka 17 wanaokwenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola katika visiwa vya Bahamas. Mashindano yanatarajia kuanza kutimua vumbi Julai 18 ya mwaka huu. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wakiwemo wa kuogelea wawili ambao watashiriki mashindano ya mitindo mitatu tofauti ikiwemo mita 50, 100 na 200, huku wachezaji wa riadha watatu wakishiriki mita 21 na mita 100 wameagwa na kukabidhiwa bendera ya taifa. Akikabidhi bendera ya taifa, rais wa kamati ya Olimpiki Tanzania Gulam Rashid amewataka wachezaji kwenda kujituma na vyama vingine kuiga mfano wa vyama hivi vya kuogelea na riadha kuwapeleka vijana katika mashindano.
Bado vyama vyetu vingine vinasinzia sinzia kuandaa vijana. Kwa hivyo nitoe wito kwa vyama vingine kuhakikisha kwamba vinaandaa vijana, kwa sababu wanaoshiriki kama walivyosema under 17. Kwa hivyo tuwe na michezo mbalimbali, volleyball, handball, cricket nini, ambayo inachezwa katika michezo ya Jumuiya ya Madola, na wao wana wachezaji vijana.
Kwa upande wake makocha wa timu hizo pamoja na nahodha wakazungumzia maandalizi yao.
Kwa upande wa Tanzania tunawaomba watuombee dua, na sisi tunaendelea na kuandaa wachezaji wetu kisaikolojia, kwa sababu mashindano yetu tunaoshiriki ni makubwa.
Wa Tanzania, watoto mlionikabidhi kama Chief de Mission wako kwenye mikono salama na uhakika watarudi kwa mikono salama.
Tumejiandaa vizuri na mazoezi na tunaahidi tutashindana kadri ya uwezo wetu na tunaahidi tutaleta ushindi.
Timu hiyo yenye wachezaji watano inatarajia kuondoka Jumamosi wiki hii, ambapo mchezo wa kuogelea wanaanza mashindano Jumatano wiki ijayo. Dalin Saidi, TBC.